Mechi ya kwanza ya Totocom dhidi ya Tandale Market hapa. Wanafanikiwa Tandale Market kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huu. Wapi ambapo wamekwama Totocom mara baada ya kuanza vyema zaidi, lakini tunaona ndani ya dakika kadhaa wanafanya comeback, wanapachika la kwanza na wanarejea la pili na hatimaye wanaondoka na ushindi kwenye mchezo wa leo.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. MZEE wa SALUTE ambao nimekabidhiwa bendera ya kuwa msemaji wa Totocom Group. Ni watu ambao wanajishughulisha, yani hii ni kampuni inajishughulisha na uuzaji wa vocha za jumla na rejareja, na wale watu wa float wa kutengeneza miamala mbalimbali pia wanafanya. Kwa watu wanaohitaji vocha za jumla na rejareja wasisite kuwasiliana na viongozi wakuu au wapige simu namba 0754 58 13 13. Utaletewa vocha zako popote ulipo za jumla na rejareja. Na wale watu wa mikoa ya karibu, mfano Kibaha, maana sasa hivi Kibaha nayo imeenda kuwa kama mkoa mwingine, Kibaha, Mlandizi, kwa yani sehemu jirani. Lakini niangalie kwenye game, niseme even though we are defeated but we have played well and to show good performance. Ijapokuwa tumefungwa lakini tumeonyesha walau mchezo mzuri na kiwango kizuri zaidi. Kitu kikubwa ambacho nilichoona ni baada ya kupata goli niliona kama timu yangu Totocom Group kama watu tumeridhika, yani kama tumerelax, lakini wenzetu wakachukulia hiyo chance kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya pressure na kutuadhibu magoli mengine. Lakini in short, kitu kikubwa ambacho nilichoona katika timu yangu ni kitu kimoja. Timu yangu beki ipo vizuri, forward ipo vizuri. Mawasiliano yaliyokuwa yamekosa ni mtu wa kulisha pale katikati, twende mbele. Ndio maana uliona timu kama imekatika, wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Ndio maana uliona hata goli la tatu tuliofungwa ni timu nzima ilikuwa imeshaenda mbele, ikapigwa counter moja imeenda mbele, jamaa wakafanya nini? Wakatuadhibu. Kwa hiyo tumefungwa kwa goli hizo, lakini kila kwenye uzuri hapakosi mapungufu, na kila kwenye mapungufu lazima kuwa kuna uzuri ndani yake. Nipende kutoa pongezi. Unajua, you have to appreciate of what people they are doing. Msemo wangu mkubwa sana na utoaga huo kwamba inapaswa umuonyeshe mpinzani credit, umpe credit kwa kitu ambacho alichokionyesha. Timu yao nzima kwa ujumla sioni kama ilikuwa ina msuli sana wa kupambana na sisi, lakini timu yao imefanya kucheza kwa commitment, yani ile kwamba man to man, kwamba tucheze inawezekana. Na maandalizi haya sisi tulijiandaa vizuri kuliko wao, na mpaka wakawa wanashtuka wanasema hivi inakuwaje? Kwa hiyo wenyewe waliingia kwa total commitment. Lakini kikubwa ambacho nilichopenda zaidi, kuna mtoto mmoja wa hii timu yao alikuwa amevaa jezi namba 5, anaitwa Isa Musa. Ana miaka 19, anachezea Friends Rangers kama sijakosea. Baada ya mpira kuisha nimemfuata, unaitwa nani? Kaniambia naitwa Isa Musa na miaka 19. Katika kumhoji vizuri kupitia WeSport, vilabu hivi ambavyo vya ligi kuu, maana kuna wachezaji wa ligi kuu tunaona wana uwezo wa kawaida tu, lakini tukija tunaangalia vipaji kabisa, unaona kabisa mbona hichi ni kipaji, kwa kuvichukua kwenda kuviendeleza na kuendelea na jambo lingine, kwa sababu unakuta kipaji kinakuwepo lakini kukiendeleza inakuwa ni ngumu, kwa sababu haya ni mashindano ya Masoko Cup. Masoko Cup yakiisha mtu kiwango kinakufa. Lakini ukija ukiangalia katika hii mpinzani kulikuwa kuna madogo kama watatu, mmoja amevaa namba 11, mwingine namba 5, mwingine kama namba 12 anacheza kushoto. Lakini aliyenifurahisha sana ni midfield ambaye amevaa jezi namba 5, mtoto mdogo hivi, ambapo yani alikuwa yani hakurupuki, kupata mali anaachia, kupata mali anaachia. Lakini the same to sisi, nimependa sana captain alikuwa na Cheza kwa hali ya juu, anawaamrisha wenzake, anawalazimisha, jamani inawezekana. Lakini niseme kwamba tumepoteza, lakini hii haijaisha. Maana yake mimi ni mtu mpaka wa dakika za mwisho.
Za mwisho
Ni kwamba haijaisha, watu wasikate tamaa kwamba tuendelee kuisupport timu, bado mechi mbili na kundi bado lipo wazi, ndio mechi ya kwanza, tuangalie tunaelekea wapi.
mpaka ishi. Ni soka letu kivyetu vyetu, mzee wa Salute. Moja kati ya maeneo ambayo huwa yana mwitikio mkubwa wa mashabiki ni kwenye michuano kama hii Masoko Cup, na tumeshuhudia michuano mingine ambapo ikianzishwa na ikirudishwa kwa jamii basi huwa inaipokea vilivyo. Tandale imepokea vyema zaidi. Nilikuwa naona jukwaa la Totocom lilikuwa limefurika vyema zaidi, na upande hata wa Tandale Market napo pia walikuwa wamefurika zaidi. Unadhani ni nini hasa ambacho kinawagusa wao na kuwa na mwitikio mkubwa pale ambapo michuano hii inarudishwa kwao? Ina maana yani mechi zetu kivyetu vyetu.
Yes, sasa hivi mwamko umeshakuwa mkubwa. Sasa hivi watu wanaona mpira ni ajira, na si mpira tu. Katika mpira unavyofanyika kuna vyombo vya habari kama nyie na kuna mainstream mbalimbali zinarusha matangazo kama haya. Kwa hiyo mtu anaona kabisa ninapokuja kucheza hapa hapa ni kama ninajiuza. Sio kujiuza kwa maana ambayo unayofikiria wewe.
Mimi sijafikiria kwa maana hiyo,
Maana tatizo kuna watu huwa wanafikiria contrary negativity. Yaani kujiuza kwa mchezaji ni kwamba pale anapopewa nafasi anaonyesha kipaji chake ili mradi kwamba na mimi nionekane mwenye thamani kwa ajili ya michezo ijayo. Mfano, na kutolea mfano katika mashindano haya ambayo haya tunasema ni mashindano ambayo si rasmi, hiyo ndiyo kauli sahihi. Lakini katika mashindano haya huwa tunapataga wachezaji mbalimbali. Mfano, kuna mchezaji mmoja wa Azam anaitwa Idi Suleiman Ali, kwa jina maarufu Idi Nado. Huyu Idi Nado ametokea katika mashindano kama haya haya ambayo si rasmi, katoka Ndondo Cup. Alikuwa anapiga chenga sana, alikuwa anamuita Ronaldo, ndio maana anamuita Idi Nado. Ile Nado sio jina lake, ni Idi Suleiman Ali. Kwa hiyo ile Nado wameweka kwenye, alikuwa anapenda sana nyingi nyingi mpaka sasa hivi ndio maana wakaita kwa hiyo Ronaldo ikawa jina ndefu, kwa hiyo kama Idi Nado.
kutokana na kazi aliyokuwa anaifanya uwanjani.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametangazika kupitia mashindano haya haya ambayo si rasmi. Lakini pia kuna mchezaji mmoja anaitwa Baruani Yahya Akilimali. Akilimali Yahya alikuwa ni mchezaji wa Simba ambaye sasa hivi ni marehemu. Mdogo wake alikuwa anaitwa Baruani Yahya Akilimali ambaye katika mashindano haya yale alikuwa anaitwa Taifa Cup. Katika mashindano ya Taifa Cup kapata nafasi akasajiliwa Yanga, lakini hakubahatika sana kupata nafasi. Lakini kwa hiyo naweza nikasema katika mashindano haya tayari watu wameshakuwa na mwamko kwamba mchezo ni ajira. Kwa hiyo ina maana linapotokea jambo kama hili watu wanakuja wengi, hamasa inakuwa ni kubwa, na maana kila mtu analibebea jambo kwamba hili tunaweza tukafanya nini, naweza nikachomokea hapa. Kwa hiyo
Tandale Totocom wanapewa nguvu na Totocom wenyewe ambao ni wakala mkuu. Tupe habari njema kutoka kwa wakala mkuu Totocom wao wenyewe. Wanalipi la kuzungumza na Watanzania, la kuzungumza na Wanatandale, kwa sababu hiki tunachokifanya hapa kitazamwi na Wanatandale tu, tunaamini Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla wanatusikiliza vyema. Wanao ujumbe gani ambao wanahitaji kuwasilisha kwa jamii?
Kwanza kwa niaba ya Totocom Group, mimi kama msemaji kwa niaba kwamba Totocom bado tuna imani thabiti na timu hii, na pia katika timu hii kuna mianya mingi sana ambayo imetengenezeka, ambayo mianya imetengenezeka ni kwamba Totocom imefanya usajili. Ina maana katika usajili pesa, rasilimali fedha zimetoka. Kwa hiyo kila mtu inatakiwa afanye nini? Apambanie jasho na damu kwa ajili ya mechi zijazo. Leo hii wametuangusha kupitia meneja mkuu Umudi. Jamani, mechi ijayo tufanye nini? Tujikaze ili miamala iongezeke. Lakini la kuongezea zaidi ni kwamba kama nilivyozungumza mwanzo, kupitia Totocom ni declare interest kwa mtu anahitaji vocha za jumla na rejareja na wale watu wa float. Ndio maana hii inaitwa Tandale Totocom wakala mkuu. Kwa hiyo hawa ni timu ambayo inamilikiwa na mawakala wakuu. Kwa hiyo kama unahitaji vocha za jumla na rejareja na kila kitu, Kwa hiyo karibuni, namba nimeshawapa 0754 58 13 13. Ukipiga namba hiyo ukihitaji popote kwa Dar es Salaam na pembezoni mwa Dar es Salaam utaletewa popote ambapo ulipo utaletewa. Lakini in short haijaisha mpaka iishe.
Kuna wanaomtazama mzee wa saluti kwa hivi sasa, lakini kiu yao wanataka kusikia vipi bana kwa upande wa ligi kuu huku tukirejea. Niwaambie tu kiu yao nitaikata pale ambapo tutapanga muda wa kuonana naye na kuzungumza yale yanayohusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, si kwa Simba Sports kuitafuta nafasi ya pili au kwa Young Africans ambao kwa hivi sasa tayari wao wameshatangaza kuwa ni mabingwa wa msimu wa 2023 2024. Una lipi la kumalizia kwa kuambia Watanzania ambao wanafahamu mzee wa saluti nje ya ubalozi alionao kwa hivi sasa, usemaji alionao hivi sasa wa Tandale Totocom Group, pia ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports? Zungumza nao mzee wa saluti.
Yes, ni kweli kabisa. Ndio sasa nimekubali imeisha, kwa sababu mimi nilikuwa ni kama Tomaso mpaka dakika za mwisho. Mtu alikuwa ananilazimisha nikubali kwamba mtani wangu ni bingwa wakati hata hesabu hazijafanya nini, hazijakamilika.
Hazijatimia.
Kwa sasa hivi ndio ninasema hesabu zimekamilika, mpinzani kaisha chukua ubingwa. Tutatafuta siku nyingine tutazungumzia kwa kina kirefu, lakini kupitia WeSports washabiki watulie. Kuna jambo ambalo tayari tumeshalikosea na kupitia uongozi tunasubiri mechi tatu. Baada ya hapo, kama mashabiki, mimi binafsi nitafanya tathmini yangu, nitawaiteni kwa mimi ninachokiona kilichosababisha tukose ubingwa ni hichi na hichi na hichi, nitashauri. Lakini pia tukiwa tunaelekea katika mechi hizi za mwishoni, tuisapoti timu kwa hichi kipindi cha karibuni, mechi hizi za tatu zilizobaki, tatu nne hivi, kwa sababu ni mechi ambazo tunazihitaji sana, kwa sababu hizi mechi ndio zitatupa hatma ya kuelekea klabu bingwa. Kwa hiyo inabidi tushikane hapo. Lakini pia ningependa ni viongozi wangu, mashindano kama haya bila shaka wao wanamteua hata kiongozi mmoja tu, kama viongozi wengine huwa wanakuja mashindano mbalimbali kuja kuangalia jinsi ambavyo watu wanafanya nini, jinsi ambavyo watu wana
Wanazungumza na mkurugenzi wa idara ya ufundi, na scouting
yes, nazungumza hapa na Patrick Reimam hapa wote yani, kwamba katika vipaji humu yani uwezi ukapata katika watu 22 uwezi ukasema tu hamna kitu. Kuna mtoto mmoja hapa, ndio maana timu yangu si Totocom, lakini kuna mtoto mmoja wa wapi wa Tandale Market amevaa jezi namba 5.
Tandale Market.
Kanifurahisha sana. Kwa sababu gani? Mimi najua kuangalia, huu ni mchele, hii ni chuya, hii ni almasi, hii ni kipande cha chupa, hii ni asali, hii ni shubiri. Naweza sana kutofautisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ni ushauri kwamba mashindano haya yanayokuwa si rasmi, wao wanajaribu kuja kuangalia. Yawezekana wasivutiwe hata na mchezaji, ili mradi tukuja kuangalia ikapelekea hamasa kwa viongozi wetu waweze kuangalia, na si Simba tu, hata viongozi wa timu zingine waje kuangalia, kwa sababu humu humu huwa kuna vipaji ambavyo vinapatikana, kila kitu nadhani kitakuwa vyema. Kwa hiyo tutatafutana siku baada ya msimu kuisha, tutaongea zaidi ya mambo ya Simba Sports, lakini kwa sasa hivi wazungu wanasema dance according to the tune, tucheze kulingana na ngoma inavyopiga. Ngoma inavyopiga ni timu yangu leo imepoteza, lakini japo imepoteza mechi ila bado haijapoteza ubingwa kwa timu yangu ya Totocom. Lakini kwa Simba Sports yangu tayari tumeshapoteza ubingwa. Kwa hiyo niseme I think next time we will be better than today.
Kama we ni shabiki wa Simba Sports na ni shabiki pia wa mzee wa saluti, basi tunalokusii tu ni kuangusha komenti yako katika uwanja hapo wa kwako wa kujidai. Utueleze ni kipi hasa ambacho unatamani mzee wa saluti akizungumze kwa msimu huu wa 2023-2024 ambao Simba Sports wamekosa ubingwa na wanachokitafuta ni nafasi ya pili ili wakaishiriki ile michuano ya kimataifa. Nadhani pia ni sehemu ambayo yeye anawaza na kuifikiria zaidi, kwani tayari ameshakuwa na ushiriki wa misimu mitano mfululizo ama msimu mitano mtawalia. Basi ndivyo anavyohitaji kufanya katika msimu utakaofuata. Ni Wispoti TV, ndivyo tunavyomaliza hapa uwanja wa Kinesi na mzee wa Salute akiwa upande wa Tandale Totocom, wakala wakuu hao wa kutoa float na kuuza vocha za jumla. Tunamaliza hivyo na tunafunga kipindi chetu kwa hii leo kwa kusema kuwa Totocom wao wamepoteza, lakini wanakuambia haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Ni maneno ya semaji mzee wa Salute. Niseme tu asalamu alaikum na nikutakia wakati mwema.